Machakos hoye! Na tumeweka bilioni 3 kwa soko 15 ya watu wa Machakos County, kwa sababu tumesema njia ya kubadilisha Kenya, Kenya haiwezi kubadilishwa na fitina, haiwezi kubadilishwa na ukabila, haiwezi kubadilishwa na chuki, itabadilishwa na miradi na mipango ya maendeleo. Tukijenga barabara, tujenge affordable housing, tuunganishe maji, tuunganishe stima, ndio Machakos itabadilika na Kenya itabadilika. Ni kweli ama si kweli Machakos? Machakos hoye! Machakos hoye! Mimi nimekuja hapa mambo ya ine. Nimekuja hapa kwa sababu ya mambo ya stima. Viongozi wenu wa Machakos walinieleza ya kwamba bado tuko na manyumba mingi ya wananchi hawana stima. Ni kweli ama si kweli? Bado wananchi wengi wanaishi kwa giza, na nyinyi mnajua mahali iko giza shetani anapenda hapo, ama mnasemaje? Kwa hivyo wakaniambia tulete stima, tuweke mwangaza, tuondoe giza, ndio shetani awache kusumbua sisi. Sikizeni watu wa Machakos. Sasa tuko na pesa bilioni 1.5 ya watu wa Machakos kuunganisha stima kwa manyumba 10,000, na nimesema before June next year hizo nyumba 10,000 zote ziwe zimekuwa zimeunganishwa na stima. Machakos hoye! Machakos hoye! Jambo la mwisho mimi nataka niseme hapa Machakos, mimi nimekuja kuwatangazia ya kwamba katika program yetu ya Universal Health Coverage, mimi nilisimama hapa hapa mahali nimesimama leo kabla ya uchaguzi. Ni kweli ama si kweli? Na mimi niliwaeleza nitabadilisha mfumo wa afya Kenya. Mfumo ya afya isiwe ni starehe ya matajiri na watu wako na kazi na watu wako na uwezo. Mambo ya afya iwe ni haki ya kila mwananchi wa Kenya. Na niliwaeleza ile NHIF ambayo lazima uwe na kazi, lazima uwe na pesa ndio uweze kulipa. Nikawaambia tutaiondoa, tutaweka bima ya afya ya Universal Health Coverage ambayo mwananchi, kila mwananchi, yule ambaye ako na kazi asiwe na kazi, yule ako na uwezo ama hana uwezo, wote watajumuika ndani hapo. Na hatutaki tena mwananchi auze shamba yake ama auze mali yake ama auze mifugo yake, auze ng'ombe yake ati anaenda kulipa bili ya hospitali. Nimesema bili ya hospitali yote, malipo ya hospitali itasimamiwa na serikali ya Kenya, kwa sababu katiba ya Kenya sehemu ya 43 inasema na inalazimisha serikali kupanga mambo ya afya ya Wakenya wote na sio kwa malipo. Tunaelewana jameni? Ndio mimi nawauliza watu wa Machakos. Mimi nasema kila mtu Machakos ajiandikishe kwa SHA. Wewe kazi yako ni kujiandikisha kwa SHA, ile malipo ya mambo ya hospitali utaniwachia mimi na watu wa SHA na serikali, tutapangana tukienda kuhakikisha kwamba hakuna mtu anauza mali yake tena kulipa gharama ya hospitali. Machakos hoye! Mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa Machakos. Nyinyi mmejiandikisha kwa SHA? Hebu nione wala wamejiandikisha kwa SHA nione. Very good. Na nyinyi ambao mjajiandikisha kwa SHA mnangoja Yesu arudi ama mnangoja namna gani? Mtajiandikisha? Mtajiandikisha? Hebu nione wala wanasema tutajiandikisha kwa SHA nione. Bas, kila mtu ajiandikishe kwa SHA ndio tuhakikisha kwamba tunapanga mambo yenu ya matibabu. Ukijiandikisha unatupatia data ndio tuweze kupanga madaktari wa kutosha, tupange equipment ya matibabu ya kutosha na tupange madawa ya kutosha. Machakos hoye! Mnasema tuendelee na kazi ama mnataka tuletewe fitina? Tuendelee na kazi, tusiendelee? Tuendelee, tusiendelee? Mnasema tuendelee na kazi, tujenge barabara, tuunganishe stima, tufanye affordable housing, tujenge masoko, tuweke maji, Machakos iendelee. Hebu nione wala wanasema tuendelee na kazi, tuendelee na kazi, tuendelee na kazi. Sijui kama tunaelewana my friends. Tuko pamoja? Na mimi nataka niwaulize watu wa Machakos. Unajua nyinyi, si nyinyi ndio mnachagua MCA? Si ndio mnachagua mbunge, governor na senator? Si ndio mnachagua rais? Mimi nauliza nyinyi Machakos, wakati mnachagua rais ama mnachagua mbunge ama MCA ama governor Mnampima na sura ama na kazi? Mnampima na sura ama na kazi? Mnampima na fitina ama na kazi? Ni mtu wa propaganda ama mtu wa kazi? Si ni mtu wa kazi? Kama mtu hana mpango, hana sera, hana agenda, huyo ni mtu wa kupatia uongozi ya kwenda mahali popote? Sijui kama tunaelewana my friends. Na mimi nataka niwaeleze watu wa Machakos, mimi nimeamua ya kwamba hii Ukambani, kwa mapenzi ya Mungu, juu chini, kulia na kushoto, mbele na nyuma, haitabaki tena upinzani. Ama mnasemaje watu wa Ukambani? Unajua, wacha mimi niwaeleze. Watu wa Ukambani, watu wa Machakos ni watu wazuri sana. You are the best people. Kama kuna watu watatutangulia mbinguni, ni watu wa hapa Ukambani, kwa sababu ni watu roho mzuri. Lakini mimi siwezi kukubali my friends, mimi siwezi kukubali watu roho safi, watu wazuri kama hawa watu wa Ukambani wachezewe karata ya pata potea na upinzani. Mimi nataka niwaambie, mimi ndio nilichelewa kupanga mambo ya hapa Ukambani, na mimi nimeamua kwa vyovyote, mnanielewa? Kwa vyovyote, juu chini, kulia na kushoto, mbele na nyuma, hii Ukambani haitakaa upinzani tena. Tunapangana, tukipangana, tukielekea. Ama mnasemaje? Ama mnasemaje watu wa Machakos? Sikizeni my friends, wale majamaa tunashindana na wao mnawajua, mnawajua. Si mnawajua wale jamaa? Akili yao inaanza kwa ukabila, inapitia hapo kwa chuki na matusi, inafika pale kwa madharau na kupingana. Ati wanapinga affordable housing, wanapinga SHA, wanapinga masoko, wanapinga ile funding ya education, wanapinga kila kitu. Na sio ati wanapinga kwa sababu wako na agenda ingine. They have no agenda, hawana mpango ingine. Mpango, mambo yao ni matatu. Si watakuja hapa Machakos? Nyinyi mtaniambia watakuja Machakos. Ile maneno watakuja kuwaambia ni maneno matatu. Watawaambia one term, Kasongo must go. Finish. Hawana agenda ingine. They have no other plan. Nyinyi mnanielewa? Mambo ya barabara kupanga hawajui. Mambo ya stima they don't know. Mambo ya maji hawaelewi. Nyinyi mnanielewa? Mnanielewa? Sasa hawa watu mimi nishawaambia mapema. Hii mnazunguka sijui Kasongo, hii mnazunguka sijui one term. Msipojipanga na sera, msipokuwa na agenda, sisi tutawamalizia asubuhi na mapema. Ama mnasemaje watu wa Machakos? Ama mnasemaje? Kwani nyinyi hawa majamaa wanatubeba ufala kiasi gani? Ati mtu akuja aseme one term Kasongo, ati tumpigie kura. Mtu ambaye hana agenda, mtu ambaye hajui kazi vijana watapata namna gani. Tutapiga kura aina hiyo kweli? Wawache kutubeba ufala bwana. Sisi ni watu tuko makini na tuko na akili. Kila kiongozi tunampanga ama tunampanga na ile kazi anajua. Ama namna gani Machakos? Machakos hoye! Machakos hoye! Ama mnasemaje? Si namna hiyo? Machakos mnasemaje? Mimi niwaulize. Sasa niwaulize wale majamaa. Agenda hawana. Vision hawana. Maono hawana. Agenda hawana. Plan hawana. Hata akili hawana. Alafu wanasema wataongoza nchi ya nani? Hiyo watu ni bure kabisa. Machakos hoye! Harambee! Harambee! Ati Machakos mnasemaje? Ati Masako mnasemaje? Na Ukambani mnasemaje? Tunasema tutam. Na huyu Caleb. Huyu Caleb wetu ni nini? Wapi tutam ya Caleb nione? Sawa sawa. Basi kwa sababu viongozi ni wengi, wacha nichukue nafasi hii nimuulize naibu wa rais Mheshimiwa Profesa Kithure Kindiki atusalimie.
Masako hoye. Kumbe muko wengi hivi nyameni. Nimeona Musumbe. Musumbe nokie. Vakwetu Masako. Rais ni fire si fire.
Ni noma si noma? Yaani mumepanga tukae hapa kwa two term. Tuko hapa kwa two term. Hii ya William Ruto two term. Hata Caleb ako kwa hapo kwa two term. Caleb ni fire si fire? Ni noma si noma? Nyinyi mmesikia rais amekuja hapa, amewaambia mambo ya kazi, amewaambia mambo ya barabara, mambo ya stima, mambo ya maji. Nimukwenda lelo, mwenda lelo, nimukwenda kiw'ũ. Kwa hivyo rais aendelee, aendelee na hiyo kazi, kazi ya barabara, kazi ya maji, kazi ya manyumba, wakiwa na Caleb, washikane na Caleb, washikane na Caleb na Alfred Mutua.
Seo mavinda onthe andu makwa mwĩ aseo mwovana mutiye mwende ata nae oh. Nimeona Musumbe, Mheshimiwa Rais. Haya, sawa, ende. Nataka kukupa shukrani sana kwa kuniteua kuwa waziri wako kwa serikali yako. Kwa niaba ya watu wa Machakos na watu wa Ukambani nasema asante sana. Nataka kurudishia asante kubwa sana Mheshimiwa Rais. Umechukua nafasi yako yote ukasema unalala Ukambani, ukazunguka Ukambani. Tulianzia kule Makueni, ukaangalia project za Makueni, ukiwa pale unaandamana na Governor Mutula Kilonzo, akaenda pale na wewe, nikasikia akikuomba miradi tofauti, na wewe uko na roho nzuri sana, ukamwongezea mipango ya maendeleo kwa wananchi. Tukakuona pia pale Kitui. Kitui hapo ukazunguka hapo na Malombe, Mheshimiwa Governor, hata ulimbeba na ndege yako mkiongea kuhusu maendeleo, hata akakuomba hiki na hiki. Hata jana usiku alikuwa State Lodge akiwa na cabinet yake akiendelea kukuomba miradi ya maendeleo ya watu wa Kitui. Asante sana kwa roho yako Mheshimiwa. Nafurahi sana pia ya kwamba pia Mheshimiwa Wavinya yuko hapa. Uwi! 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 Haya, haya, haya. Mheshimiwa Rais, kwa ufupi kabisa, kwa sababu watu ni wengi, nawaambia wananchi wangu wa Machakos na wananchi wako wa Machakos ya kwamba tumedanganywa kwa muda mrefu. Tumedanganywa kwa muda mrefu. Tusinyamaze, tusikize jambo la muhimu. Huu mpango unaitwa Political Poverty Strategy, PPS. Unasema waeke wananchi wakiwa maskini ndio wanione mtu fulani ama huyu aonekane yeye ndio mkubwa, yeye ndio mkombozi, na si tuendelee kuumia. Huo mpango kwa Kikamba unaitwa Vomwe na Vayetwa. Huo mpango wa Njange Ndwe tunakataa. Tumedanganywa kwa muda mrefu, Mheshimiwa Rais. Hatutatumiwa kiufala. Sisi Wakamba sio watu wa opposition. Umesema sisi sio watu wa opposition. Paul Ngei alitupeleka kwa serikali akiwa na Jomo Kenyatta, si ndio? Kitili Mwendwa alikuwa kwa serikali. Mulu Mutisya alituacha kwa serikali, si ndio? Hao viongozi wote wametoka kwa serikali. Sasa tunauliza, sisi tukae kwa opposition? Tukae kwa opposition? Nilisimama hapa hapa, Mheshimiwa Rais, nikatangaza ya kwamba mimi naona ya kwamba wewe ndio utakuwa rais wa nchi yetu ya Kenya, kwa sababu mimi najua mahali naenda, hapo ndio rais anakuwa. Na watu wangu wakasema aya, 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 na ukakuwa rais. Sasa nataka kuambia kwamba nye Mutua nini sikuitia kindu imwitilie nanye netwa ndivatawa mundu ula wisi kwitia zaidi kuinye ni museo witu witawa William Samoei Ruto. Ndecha na maendeleo na maundu maseo nitumuvata Kaminda ekiata aendie ekiata kuti asoi tiase bololwe bololwe wapelekewe habari waambiwe wanafanya nini?
Vekata wololwe na malelu, wololwe na kiwu, wololwe na nyumba, wololwe na maendeleo, wololwe na William Samoei Ruto. Ruto, asante sana Mheshimiwa Rais.
Mheshimiwa Caleb Mule. Caleb Mule.
Halo, halo, ni mukulyo ni wendo, ni wendo wa Mheshimiwa William Samoei Ruto. Tuketheliba nzeveni, mukethi nzeveni, nzeveni. Nimwona Kithure Kindiki, msalimieni kwa hewa. Mheshimiwa Kithure Kindiki, naibu wa rais, unajulikana sana hapa Machakos. Unakumbuka ulikuja pale ukawainua mama mboga na wanakupenda sana. Sasa pia Mheshimiwa Rais, mimi ni kushukuru tu. Kuna barabara inaitwa Makaveti Yeyuni. Mheshimiwa Rais, hiyo ilikuwa imenitishia maisha sana. Kwanza walikuwa wanasema mimi ni one term nikikosa kumaliza hiyo. Lakini sasa mnasemaje? Mheshimiwa Rais, unaona sasa vile unasema wanasema two term. Na za rais ni ngapi? Za William ni ngapi? Za William ni ngapi? Hiyo barabara ilikuwa imetusumbua sana na ilikuwa so emotive. Watu hawakuwa wanasema kitu ingine, ni barabara Makaveti Yeyuni, Makaveti Yeyuni. Na mimi nikakuja kwako mpaka hata unibadilishie jina uniite Makaveti Yeyuni. Nikiingia tu hivi kwa mlango Makaveti Yeyuni. Lakini asante sana, amesema by January, February hiyo barabara itakuwa. Kusema ukweli, hebu tumpigie makofi rais wetu. Kuna wimbo moja ya Kikamba inaimbwa, suo mwe useo wa kuokoneka na mawe ya makumaseo mautete, suo mwe useo wa kuokoneka na mawe ya makumaseo mautete. Mheshimiwa Rais, wacha nikwambie vile inasema. Nasema siku moja kazi yako mzuri itaonekana. No, siku moja inasema? Yaani siku moja kazi yako nzuri itaonekana. Mwe museo inasema hivi, siku moja kazi yako mzuri itaonekana. Na hiyo siku, hiyo kazi yako mzuri itakuteta. Hebu tumwimbie hiyo wimbo, suo mwe useo waku na mawe ya makazi yako mzuri itakutetea. Kwa hivyo hiyo kazi yako mzuri ya barabara itakutetea. Kazi yako mzuri ya stima, kazi yako mzuri ya soko, kazi yako mzuri ya maji, kazi yako mzuri ya hostel za university, na kazi yako mzuri ya Mugongoni Dam itakutetea, ama sio? Itamtetea. Nani anasema two terms za William Ruto? Huku watu wanasema ni two term. Mheshimiwa Rais, hatuwezi kosa kukushukuru. Pale ile university iko hapa. Hii ni the only university ambayo haikuwa na hostels Kenya mzima. Na sasa umetupatia hostels 2526. Na tena akatuongeza nyumba pale. Sasa nawaambia hivi, wa vijana wote wale wanataka kazi, Machakos itakuwa kama construction site. Pale ng'ambo kutakuwa na 500 vijana wanaajiriwa wafanye kazi hapo. Pale university pia 500. Kwa hivyo watu wote wale wanataka kazi, vijana waende watapata kazi hapo, na waende hapo university watapata kazi. Hiyo ni mzuri ama si mzuri? Rais ni fire si fire. Rais ni noma si noma. Ni noma si noma. Na yundi mugule kindu kimwe. Sindu ici cionthe Mheshimiwa Rais utwathite Ikwatikana mundu yo nthini. Ula wi nthini no ula inzo ula wiwa muyo nu. Akangulia ngalikwe ula nthini no ula inzo ula wiwa muyo nu. No mute ula wiwa mute anu. Kwa unekala nthini wa serikali. Nikenda tukwate maendeleo. Tikwate kiw'u, tikwate sitima, tikwate kila kindu. Ni nthini wa serikali ti nthini wa sindu isu ingi mwisilia. Kana tiw'o? Ni nthini wa serikali ti nthini wa sindu isu ingi mwisilia. Finally, ya mwisho. Mheshimiwa Rais, umetuambia tukienda hapa hospitali level 5 tukilipishwa tuseme hatulipi, ni wewe umesema, ama si ndio? Sasa hakuna kulipa level 5, kuna ule ako na SHA, si ndio? Tumuonyeshe kwa mikono tuseme asante. Asante sana Mheshimiwa.
Mimi niko na viongozi wengi hapa, lakini kwa sababu haya, wacha nipatie huyu muungwana anaitwa Mwengi Mutuse. Huyu Mwengi Mutuse kutoka kule Makueni.
Machakos oye! Bwana asifiwe katikati ya Machakos. Hebu nisalimieni kwa hewa, nisalimieni kwa hewa, nisalimieni kwa hewa. Nataka niongee kwa ufupi. Rais, sikukwambia. Asubuhi nilipigiwa simu na kiongozi mmoja wa hapa Machakos. Na nataka muniambie kama nyinyi ndio mlikuwa mmemtuma. Akanipigia simu, akaniambia ati rais akikuja hapa mtaturushia mawe. Nyinyi ndio mlikuwa mmemtuma? Nyinyi ndio mlikuwa mmemtuma? Huyo kiongozi, niseme nisiseme? Huyo kiongozi akaniambia ati nyinyi watu wa Machakos hamtaki kujengewa nyumba. Nyinyi ndio mlikuwa mmemtuma? Akaniambia niseme nisiseme? Akasema ati nyinyi watu wa Machakos mumetosha maji, rais asiwaletee maji. Nyinyi ndio mlikuwa mmemtuma? Halo? Kwa hivyo hiyo ilikuwa ni shetani, na shetani afanywe nini? Nyinyi mnataka maendeleo ama mnataka vita? Mnataka maendeleo ama mnataka porojo? Mnataka tusonge mbele na William Ruto ama mnataka watu wa ukabila? Mnajua, nikimalizia pale mbeleni, huyu Rais William Ruto ni mtu wa roho nzuri sana, lakini alikuwa na naibu wa rais ambaye alikuwa ni mkabila, mtu wa chuki. Kila wakati tukienda kwa president tukimwambia damu ya muongoni atupatie pesa ya kulipa watu, huyo jamaa anasema Machakos hatuna shares kwa serikali, tusipewe pesa. Kila wakati tukienda kwa rais tukitafuta hiyo barabara Caleb anatafuta, huyo jamaa anatuambia tusikaribie rais kwa sababu sisi kura yetu watu wa Ukambani ni kidogo, hatuna shares. Ndio maana niseme nisiseme, nikajitolea muhanga, ule jamaa tukamuondoa, akaenda akiendanga. Sasa si mnaona maendeleo inakuja? Maendeleo inakuja ama ikuji? Nataka mnionyeshe watu wa Machakos, tutatembea hii safari na William Ruto. Tutatembea hii safari ya William Ruto. Chawe cha ndoima. Wale wanasema two term ya William Ruto, two term ya William Ruto, two term ya William Ruto. Mwisho, mwisho niseme hivi, hauwezi kujua umuhimu wa kitu mpaka uipoteze. Huyu rais ametufanyia maendeleo ambayo hayajaifanywa tangu Kenya ipate uhuru. Kweli si kweli? Nyinyi mnajua vile kulikuwa kule mbeleni na mnajua vile iko saa hii. Halo? Halo? Alafu nyinyi niwaulize watu wa Machakos, rais nikubalie niulize kwa sababu nyinyi nawajua wengi, tunajuana sura kwa sura, kweli si kweli? Huyu William Ruto, tuseme ukweli, aliomba kura akiwa peke yake, akishindana na serikali mzima, si ndio? Mnajua hivyo, na akaangusha serikali mzima. Sasa yeye ndio serikali na mumesikia ako na mipango, mnafikiri anaweza kuanguka? Nani anataka kuharibu kura yake? Si huyu ndio anapita mtihani? Utaharibu kura yako. Asanteni sana. Two term, two term, two term, two term, two term. Thank you very much watu wa Machakos.
Viongozi niko hapa na Fabian. Fabian, dakika moja, mbunge wetu wa Kangundo. Tumetoka huko Kangundo asubuhi ya leo.
Haya, Machakos hoye! William Ruto hoye! Nipe tutama William Ruto. Watu wa Machakos, leo hii safari tulianzia Kangundo. William Ruto anatupatia Mwala ya Kangundo, barabara ya Mwala tukagundo. Tukaenda Mwala tukapewa barabara ya Kipandini tu Masii. Leo tumekuwa Mtituni tukapewa soko. Tukatoka pale tukapewa housing. Sasa mtu anakuja hapa anakwambia William Ruto hajafanya kazi.
Mtu atakuja hapa akwambie hi cousin, umpigie kura, akwenda huko na cousin yake. Nipe two term ya William Samoei Ruto. Two term. Thank you.
Anaitwa Nimrod Mbai kutoka kule Kitui, aseme tu jambo. Mbunge wa
Harambee! Harambee! Andu mama zakungethie sitwani ya Yesu mwiyaseo. Mwiyaseo ingi. Mutu wa nesa. Una ula ni murodi unatu wao wa Masaku. Na ndoka ingi umukethia. Your Excellency, sitaki kuongea mambo mengi kwa sababu najua uko na kazi mingi mbele yako. Na mimi naomba niseme jambo moja peke yake. Katika siasa, katika uongozi, siasa iko watu wawili ama iko viongozi mara mbili. Kuna kiongozi wa kuokoa watu wakihangaika na kuna kiongozi wa kujitafutia makubwa. Na katika viongozi marais ambao tumekuwa nao katika nchi yetu, tunaweza wa identify vile walifanya kazi, kama huyu alikuwa ni mtu ya kuokoa watu ama huyu alikuwa ni mtu wa kufanya ukubwa. Huyu ni mtu alifanya liberation ya nchi ama ni mtu ambaye alikaa tu hapo kwa sababu amechaguliwa aitwe mkubwa, yes sir, afande, bwana mkubwa nini. Na nataka tuanzie na Kenyatta. Kenyatta alitukomboa ama hakutukomboa? Kenyatta alitukomboa ama hakutukomboa? Kenyatta alifukuza Mwingereza akafungwa Kapenguria ndio Mwingereza aende. Bwana asifiwe. Kukakuja Moi. Halo. Hapo sitaki kusema, tunajuana. Kukakuja mzee mwingine ama namna gani? Na mwingine. Lakini sisi wote tunajua marehemu hayati Raila Odinga. Hata kama unampenda, hata kama umpendi, lakini alituokoa kutoka ubeberu wa chama moja, akaleta multipartyism. Leo tunaongea mambo ya chama mingi kwa sababu ya Raila. Tunaongea mzungu alienda kwa sababu ya Raila. Lakini kusema ukweli, hao marais wengine wote tukipima Rais William Ruto, tunaweza angalia revolution ambaye ameleta. Halo, William Ruto ameleta revolution mara mbili. Jambo la kwanza, hakuna ukabila. Hakuna ukabila. Yaani kama Ruto amemaliza wiki Machakos, wiki mzima Kitui na hatukumpigia kura. Halo, William Ruto amemaliza wiki mzima Kitui na hatukumpigia kura. Na vile mmesikia amewapea lami, amewapea kila kitu, amepeana Machakos, amepeana Kitui, amepeana Makueni. Bwana asifiwe. Jambo la pili ni kazi. Kazi. Kazi mingi mpaka tunashangaa hii pesa inatoka wapi? Bwana asifiwe. Tusimame na huyu kiongozi ambaye anatutetea ama tuachilie yeye? Ukambani tusimame na jamaa anatutetea ama tuachilie yeye? Nionyeshe kama tutamshika mkono.
Asante sana.
Tumshike mkono.
Thank you. Watu wa Masaku, mimi najua tuko na viongozi wengine wengi hapa. Niko na Terry Mbaika PS wangu wa mambo ya transport, mpigeni makofi. Niko hapa na ndugu yangu PS wa livestock, Mheshimiwa Jonathan Mueke, ni muungwana wa kutoka sehemu hii, mpigeni makofi. Niko na Rachel Kaki, Rachel Nyamai, mbunge wa kutoka Kitui South, mpigeni makofi. Niko na CNN, mbunge wetu wa kutoka Mwingi West, mpigeni makofi. Niko na Joshua Mwalyo, mbunge wenu wa Masinga, mpigeni makofi. Niko na Peter Kehongi, mbunge wa kutoka Murang'a kule Kangema, mpigeni makofi. Niko na huyo bwana Kisoi, niko na viongozi wengine wengi, niko na MCAs ambao wako hapa 30, wapigeni makofi. Niko na Philip Mahinga ambaye ni managing director wa Railways, yuko hapa, anatoka sehemu hii. Na sisi wote ni timu moja. Watu wa hapa Machakos, watu wa Masaku, nimesema asante sana kwa kutukaribisha. Nasema tuko pamoja, nawapenda sana. Harambee! Harambee! Wangapi wanasema two term, two term, two term, two term?
Asanteni sana, Mungu awabariki na mimi nawapenda sana. Thank you very much.